Mbona nita huku tena afande? Eh? Kama mahojiano unaweza hata tukaenda ofisini kwako rafiki yangu, mazingira yenyewe ya kunileta mimi ndugu yangu.
Nisikize wewe mzee. Wewe utakaa humu. Namalizia kumhoji mwalimu mwenzio hapo, afu nitakuja kwako. Sababu mwalimu mpumbavu.
Mwalimu mpumbavu tena afande? Kivipi?
Sasa unashangaa nini? Wewe unaona hicho kifanya ni kitu sahihi? Mwalimu mjinga sana.
Kwa afande, kwani nimefanya nini mimi? Eh? Mimi nimefanya nini kwani? Mpumbavu mjinga. Mpumbavu. Mbona sielewi?
Kwa hiyo umesema una uhakika kabisa huyu mwalimu kafanya kitu kwa kudhamiria?
Ndiyo, na uhakika afande. Tena na uhakika 100%. Na hata mkihitaji nikasimame mahakamani, nitasimama kwa ajili ya kutoa ushahidi kuhusu hili.
Aha, okay. Sasa kwa nini mwalimu kafikia hatua hii? Hivi ni vitu vya ajabu unajua.
Mimi mwenyewe nashangaa. Alafu eti ndo mwalimu wa nidhamu pale shuleni. Afande, hapa ni bora mumchukulie hatua kubwa, tena kubwa sana, ili iwe funzo hata kwa walimu wengine.
Ah, I say. Mimi sikuamini kabisa ni kama unaweza kufanya hivyo. Basi itabidi tufanye hivyo.
Mtego, mtego Zomboko, kawekwa mtego.
Inabidi achukuliwe hatua. Unajua sisi kipindi chote tulikuwa tumemweka mahabusu tu. Tulikuwa tunasubiri tupate ushahidi wa kutosha. Kwa sababu jamii baada ya kuona ile video, taharuki imekuwa ni kubwa mno. Kwa hiyo hatukuweza kumwacha aendelee kukaa uraiani. Kipindi ambacho tunamfanyia uchunguzi. Lolote linaweza likamkuta. Ndio maana tukaamua tumweke kwanza mahabusu hapa, ili tuweze kufanya uchunguzi wetu tukiwa na amani. Kwa hiyo kama wewe ni mmoja wa watu ambao wametoa thibitisho kuwa anahusika na kila kitu, basi hapa hamna kipingamizi. Sawa, unaweza ukaenda.
Asante afande.
Karibu tena.
Mtego, mtego Zomboko.
Nifuate. Unafahamu hao, si ndio?
Nafahamu ndio afande.
Sasa hawa wanafunzi wana mahusiano. Na wewe bila shaka katika master hili jambo unalitambua. Lakini cha ajabu hili jambo hajachukua hatua yoyote ile. Sio kuwakanya wala kufanya namna ili kusitisha hili jambo linaloendelea kwao. Wewe hujui kwamba hili ni kosa kisheria?
Nafahamu kuwa ni kosa kisheria.
Na hata kanuni za shule pia hichi kitu haziruhusu kabisa.
Mimi mbona niliwakanya? Mimi nilishawakanya hawa afande, nikamwambia hichi kitu mnachokifanya sio kizuri. Mimi sijawahi kuwakanya nyinyi. Semeni. He, niliwakanya na nikawaambia kabisa hili jambo litakuja kuwaletea matatizo. Oneni leo mmekuja kuniletea matatizo mimi mwalimu wenu sasa. Mimi sikuwaambia nyinyi.
Yaani kumbe mliambiwa mkaendelea kufanya makusudi, si ndio? Eh? Naongea na nyinyi. Halo. Sasa hili jambo sasa hivi halishikilia na second master wenu, nalishikilia mimi mwenyewe. Na nikiona mnarudia tena jambo kulifanya, I say natambua mimi ni nani. Sorry second master kwa kuweka selo mle. Kwa sababu mimi nilipaniki. Nilikuwa nagundua kuwa na wewe pia unafahamu hili jambo linaloendelea hapa. Kumbe haikuwa hivyo. Samahani kwa hilo.
Ya, wala haina haja ya kuniomba radhi. Mimi nafahamu kabisa ulikuwa kwenye majukumu yako. Kwa hiyo hakuna shida yoyote afande.
Basi sawa, unaweza ukaenda. Na nyinyi pia mnaweza mkaenda. Ila zingatia nilichowaambia, sawa?
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Hivi nyinyi niwaambie mara ngapi mnielewe nyinyi? Eh? Mimi sikuwaambia nyinyi? Sikuwaelekeza mimi? Eh? Leo mnarudia swala lile lile. Mnanifanya mimi naenda kituoni. Mnanitia nuksi mimi. Mimi toka nizaliwe sijawahi kuingia kwenye kituo cha polisi. Leo napelekwa kwa ajili ya ujinga wenu nyinyi. Eh? Nyinyi mna akili timamu nyinyi? Mnaniharibia mimi CV yangu ambayo nimeitengeneza. Naonekana mwalimu wa ovyo ambaye sizingatii maadili. Eh, sifuati sheria na kanuni za shule zinavyosema. Eti Hamuelewi nyinyi? Eh?
Teacher, we know that when we are at home, nobody will know us if we are students. We are free. That's why you see us dressed like this. And we don't know if we become a big problem.
Ni kweli teacher, kama alivyosema Hajra hapa. Sisi tulikuwa tunajua tukiwa kwenye mazingira ya shuleni au tukivaa uniform za shule ndo haturuhusiwi kuwa katika mahusiano. Ila kumbe serikali haitaki uwe shule wala nyumbani mwanafunzi kuwa katika mahusiano.
Ndiyo, serikali inasema hivyo. Haitaki hicho kitu kabisa. Nashangaa nyinyi, kwani nilishawaelekeza? Mimi nilishawaambia hivyo vitu. Kwani nyinyi mkiwa nyumbani ndio wanafunzi unaisha? Eh? Mkivaa nguo za nyumbani ndio wanafunzi unapotea? Nyinyi si bado wanafunzi vile vile? Eh? Tena nyinyi mna miaka chini ya 18, kwa hiyo ni bado watoto jamani. Sheria ya nchi yetu hairuhusu hicho kitu wala kanuni za shule. Msichoelewa ni nini hapo? Sasa mimi nadhani mmeshajifunza katika hili lililotokea. Sawa. Iwe mmejifunza hamjajifunza, kikubwa pale afande ameshasema na nyinyi mmemsikia kwamba hili jambo halipo tena kwangu mimi, lipo kwake yeye. Kwa hiyo mkizingatia sawa, msipozingatia juu yenu, litalowakuta mimi simo. Mimi haitonihusu. Nimemaliza mimi. Nyinyi mnanipeleka mimi kituoni? Haisemi ni uma mno. Mshanti ya nuksi nyinyi. Mshanti ya ubaya nyinyi. Watoto mshanti ya fedheha walai. Watoto mshanti ya mkosi mimi. Zomboko ni shati wa dosari kwenye kazi yangu. He bwana we. Allah.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Hivi hawa wanafunzi wananitakia nini mimi? Eh? Se, kama nilishtuka najua simeitiwa nini kituo cha polisi pale. Kumbe ni ushenzi wao. Wananiharibia CV kabisa. Yaani wananiharibia heshima yangu ambayo nimeiweka. Ngoja nipumzike. Ase.
Wait. You don't fear? Do you know that office follow us everywhere, every time?
Haiwezi katuletea shida. Kwanza polisi huko anafikaje? Alafu si kwetu tulifumania kwa sababu kule tupo mitaa nyumbani. Ila huku tupo mbali, nani atatufumania? Pia hii guest ipo ndani ndani. Yaani kuonekana. Yaani haiwezekani kabisa.
Let me tell you something. We need to finish our school and we will continue in future.
Yaani mimi nikuvumilie? Yaani nikuvumilie mpaka umalize shule leo? Eh? Nishafanya vitu ngapi kwako wewe? Oa. Twende bwana, acha noma.
Halo. Eh? Gesti gani hiyo? Nakuja, nakuja sasa hivi, nakuja. Wale watoto. Jamani, jamani.
Teacher Zomboko ni nani huyu? Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko ni nani? Kwani Zomboko ni nani?
Teacher Zomboko.
What? Mule.
Nyinyi watoto ni wajinga eh? Eti mbona mnataka kunisababisha mabalaa nyinyi watoto? Haya, mshukuru pale aliyeona ni mwanafunzi mwenzenu. Angeona mtu mwingine au angeona yule askari, nafikiri ingekuwaje? Eh? Nimewaleta hapa kwangu, nataka mniambie kwa kina lengo lenu, nia yenu na madhumuni ni nini haswa. Mmetumwa nyinyi eh? Hii si kondomu hii. Kwa hiyo mnatumia mpaka kondom kuonyesha kuwa mlikuwa mmedhamiria kabisa kufanya hichi kitu, si ndio?
Kwa hiyo umeona hawa wakifanyia ujinga kule guest hauliziki. Ukaamua ulete hapa kwako afanyie hapa, si ndio hivyo? Eh? Kwa hiyo hichi kitu wewe umekizamilia. Umependa hii, si ndio hivyo mwalimu? Eh? Ngoja nikwambie tu, mimi nimekuona kwa macho yangu mawili ukitoka nao guest hawa. Tena nahisi uliniona, maana uliwakimbiza sana. Ulijua sio jua mnakoenda, si ndio hivyo? Eh? Mwalimu, mbona kwa mjinga sana wewe? Mwalimu, una akili timamu kweli wewe? Eh? Ah ah. I say, hii si kondomu hii. Mwalimu, hii si kinga hii. Kwa hiyo umeamua kabisa wape na kinga ili wajikinge na maradhi, si ndio hivyo? Ah, mwalimu mbaya sana wewe. Mwalimu mshenzi sana wewe.
Yaani afande haipo hivyo.
Wewe unaniambia nini? Nikusikilize nini labda? Eh? Hichi hapa kidhibiti kabisa nimekiona. Alafu mwalimu, hao hapa hawa hajifunza nini kutoka kwako? Eh? Na jamii kwa ujumla, utawafundisha nini wewe? Wewe second master kweli wewe? Mwalimu, kwa hicho ulichokifanya, na kuhakikishia umegamia mlango wa jela alafu umeoza. Mwalimu utoboi, wewe tunaenda ndani. Tena sitaki nitumie nguvu, sitaki niongee sana. Nisibadilike hapa. Naomba tuondokeni. Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu mtu mbaya sana wewe. Hao mwalimu hao nataka wale hao mfano mzuri kwa hao hapa hawa. Wewe ndio uwe second master wao wafundisha hapa. Sasa wewe ndio unaleta hapa unawapa la kinga kabisa wajikinge na maradhi. Ah, hii imeniuma sana. Ni ya mtoboi. Naomba tuondokeni. Wewe ondoka, ongoza njia hapo. Ah, mwalimu mbaya sana wewe.
Mtego zomboko kawekwa mtegoni, mtego.
Wanafunzi wachawi, wanafunzi wa ajabu, wanaruka juu sana, wanaleta miujiza.
Wanafunzi wachawi